Na nashukuru Mungu leo mimi ndiye msemaji mkuu wa serikali. Nasema hivyo at least to inspire you, kwa sababu unaweza kuwa unajidharau pengine kule umetoka, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi kila mtu anaweza kuwa ametoka mahali popote. Na ndio kwa sababu tuko na president ambaye anaitwa William Samoei Ruto, ambaye wakati moja alikuwa yeye ni chicken seller, anauza nini? Kuku. Na ukiangalia ile sera yake ya bottom up, yeye mwenyewe amekuwa akiangalia sana vile ambavyo atasaidia wananchi wa kawaida, kwa sababu wakati tunasema mambo ya hustler ni kuna sababu tunasema mambo ya hustler, ni kuona je, mtu wa kawaida atasaidika namna gani? Na saa hii tumeenda miaka 2.5, 2.5 years. Sasa swala ambayo tuko hapa tukijiuliza katika Bunge la Mwananchi katika hii session ya Sema na Spox Bonga na Gava, je, Mheshimiwa William Ruto na serikali yake ya awamu ya 5 anafanya nini kuhakikisha kwamba hii bottom up ni ukweli? Mimi nikiangalia President William Ruto na serikali hii ambaye ni rais wa tano, amini msemaji wa tano, amefanya kitu ambacho kwa mfano juzi tulikuwa kule Mukuru, si ndio? Tulikuwa kule Mukuru pale kunaitwa Riara Village, ekari 56 kupatiana nyumba ya watu 1080. Na hawa wenzetu wa Kenya watakuwa tu wakilipa shilingi 3,900 alafu wanapata ile nyumba. Sidhani kuna mtu ambaye ameshawahi kusikia kwamba unaweza kanunua nyumba hii Nairobi na shilingi 3,900. Na hawa ni watu ambao kipato chao ni cha chini ya shilingi 20,000. Hiyo inaitwa social housing. Kategori ya pili ya nyumba ni inaitwa affordable housing ambayo inauzwa shilingi 7,250 kila mwezi. Kategori ya tatu inaitwa affordable middle class, shilingi 21,160. Poleni kwa mvua kidogo, lakini tuendelee kwa muda kidogo. Sasa hiyo ni mpango ya nyumba. Hizi nyumba zinajengwa namna gani? Unaenda unaangalia wale akina Mwaura wako na payslip. Unasema hata kama uko na mortgage, chukua hii payslip, ndio mtu yule ambaye ni wa kiwango cha chini hustler, na yeye pia aweze kumiliki nyumba. Sio ndio kweli inaitwa bottom up? Jambo la pili, mambo pia ya hii nyumba, sio tu ni nyumba peke yake. Kile kinaendelea ni kwamba hii nyumba iko na gas, na hii gas unatumia only 10 bob per day ili uweze kuipata. Hujawahi kusikia mtu ati anapata gas ya 10 shillings per day. Tatu, hii nyumba pia unatumia wifi, na hii wifi ni shilingi 10 pia kila siku, so kwa mwezi ni 300 bob. Pia hii nyumba wako na gym, wako na swimming pool, wako na mahali pa kuchezea hata basketball. Kwa hivyo ni nyumba ambayo inasaidia mtu kuwa na ile hadhi, dignity. It is a house that is giving people dignity. Pia kama unaongea mambo ya bottom up, kwani kuna bottom up kubwa kuliko mtu alikuwa anaishi kule chini katika nyumba tu ambayo ni hivi hivi kibanda, anaamuka anaweza kuishi 12 floor, anapitia lift, ako na maji safi, ako na usalama, kuko na mwangaza wa kutosha, kuko na hata barabara. Sio ndio tunaita bottom up kweli kweli? Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja watu wangu? Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo serikali, ukitaka kupata hii nyumba utatumia tu uende kwa star 832 hash, star 832 hash, sema hivyo star 832 hash, uingie kwa boma yangu. Hivi karibuni tulianza na watu walikuwa wamejisajili 547,000, lakini wakati kwa tunaangalia walikuwa wamefika 689,000.
Saa hii wameenda zaidi ya milioni 1. Mpango huu wa Boma Yangu uko na zaidi ya miradi 200. Mpango huu wa Boma Yangu uko pia na nafasi za ajira ambao umetengenezea vijana zaidi ya vijana 250,000. Mpango huu wa Boma Yangu pia umewezesha watu wengi kuanza biashara zao ndogo ndogo. Ukiangalia kama ni wamama, participation yao katika mambo ya construction imewekwa mpaka inakuja kufikia karibu 30%. Kwa hivyo ndugu zangu wa Bunge la Mwananchi, tukifanya sema na spokes, bonga na gava, Ruto ameweza kusaidia rais wetu, watu ambao hawangeweza kupata nyumba saa hii they are becoming home owners. Hiyo ndiyo hasla ya ukweli. Nakumbuka mama mmoja anaitwa Bibiana Wambua ambaye alisema hakujua mtu, alisikia chifu akisema kuhusu hizo nyumba, alisikia MCA, akaenda kwa cyber aka-apply, and today she is actually a homeowner amongst the 1080. Huu mradi wa Mukuru ni mradi wa maajabu sana, kwa sababu mradi huu ni kama ni jiji, tunasema Kisumu City, lakini huu mradi uko na nyumba 13,248. Ukiweza kuchanganisha mara tano, utakuta wale watu ambao pengine wataishi pale Mukuru New Estate watakuwa ni watu 66,240. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa watu watakuwa wamehama, watakuwa wameenda. In fact tunasema tunahamia Mukuru kwa sababu ya vile ambavyo mambo yamebadilika. Kwa hivyo watu wa Bunge la Mwananchi, nimeshukuru sana vile tumekuja hapa, naona tumejitokeza kwa wingi, na tuchukulie hii kwa sababu hii ni mojawapo ya nguzo zile ambazo ziliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa iko kwa broad based kuhakikisha kwamba tumejenga zaidi ya nyumba 200,000 kila mwaka. Kwa hivyo ni matarajio yetu tukifikia miaka 5 tutakuwa tumejenga zaidi ya nyumba milioni 1, na hiyo itahakikisha kwamba Wakenya zaidi ya milioni 5 wako na makao ya heshima. Kwa hivyo katika hili bunge tunapoangalia, kwa sababu nasikia your real name is National People's Assembly. National People's Assembly. We have an opportunity to be homeowners, and it doesn't matter what level of education, it doesn't matter what level of income, we have an opportunity for us to become homeowners in the true spirit of the bottom up. The other thing that also this government has done is the issue of SHA. There were teething problems because there was over 40 billion in terms of debt, and people were faking, there were fake debts. But I'm happy to report now, as of December last year, for example, we are now paying from every 14th of each month, and now we are able to pay all the claims under Taifa Care. Nilikutana na George Okwe ambaye anatoka kule Dandora, ambaye ni mpaka rangi, akapata accident akaumia mguu, lakini hiyo SHA ilimsaidia akaweza kulipa bill bila kwenda kazi ya 12,000. Bibi yake akaweza kujifungua mtoto wa kiume akalipiwa 15,000, alilipa only 200 bob. Kwa hivyo Spika na wanabunge wote hapa, SHA ilikuwa na shida, tulipelekwa kotini kama serikali, lakini I'm happy to report hizo kesi sasa zimekwisha, na sasa hii SHA inaweza kusaidia Wakenya zaidi ya milioni 8.5 wamekwenda katika hospitali za mbalimbali. Na uzuri wa hii SHA ni kwamba inatumika sana sana katika hospitali za kiserikali. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa sio lazima uende katika private hospital. Vile hospitali za umma zinapata pesa, na ndio pia tutaendelea kuimarisha huduma, ndio tutakuwa na wauguzi wazuri, ili kama ulikuwa unaenda hospitali kama Nairobi Hospital, uende hiyo yako iko karibu hapo, kwa sababu sasa inaweza kufadhiliwa ipasavyo kutokana na hizi pesa za SHA. Jambo lingine ni kuhusu mambo ya kazi.
Naona hapa kuna vijana wengi sana, vijana ambao wanahitaji ajira. Tuko na mipango aina tatu ya ajira. Mpango aina tatu ya ajira. Ya kwanza ni kazi kwa ground. Saa hii tulikuwa tunajua tuna nakisi ya walimu 116,000. Ukiangalia walimu wetu walikuwa wachache kulingana na idadi ya wanafunzi. Lakini kwa sasa serikali imeweza kuajiri walimu 76,000, 76,000. Na tuko na mikakati ya kuweza kuajiri wengine 24,000. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiangalia kama ni mambo ya affordable housing, mambo ya digital literacy program, mambo ya Jitume Hubs, mambo ya kupeleka fiber, mambo ya kupunguza bei ya mbolea na pembejeo, haya yote yamesaidia kuweka kazi kwa ground. Kazi ingine ambayo tuko nazo ni kazi mtandaoni. Hizi ni kazi ambazo watu wanatumia internet ili waweze kupata kazi. Na nashukuru sana tumeweza kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wameajiriwa, kwa sababu sasa tuko na Jitume Hub zaidi ya 238 katika maeneo bunge yetu 290. Imebaki only 52. Na zaidi ya vijana 120,000 wametrainiwa pale katika Jitume Hub. Sasa wewe ukikuwa uko hapo pia unaweza kufanyia kazi ukiwa kwako nyumbani. Pia tunakuja pia kuna kazi majuu. Kazi majuu ni kazi ambayo unaenda kufanya kazi ughaibuni, na tuko na nchi kadhaa ambayo tumeweka mkataba. Kuna nchi ya Saudi Arabia, kuna nchi ya Qatar, kuna nchi za Dubai, kuna Uingereza, kuna Marekani, kuna Ujerumani, ambako Wakenya wengi sana wanafanya kazi. Wale Wakenya ambao wameenda kufanya kazi tangu uongozi huu uingie, utawala wa awamu ya tano, ni Wakenya 243,000. Na hilo ni jambo nzuri zaidi. Kwa hivyo ungependa kwenda, unapatiwa mkopo na ile Youth Fund. Zaidi ya Wakenya wamepatiwa zaidi ya milioni 78 na wameweza kwenda katika nchi mbalimbali. Na kwa sababu ya Wakenya zaidi ya milioni 3 ambao tunakisia wako kule katika nchi mbalimbali, Kenya mwaka uliopita ilipata zaidi ya dola bilioni 4, karibu bilioni 600 ambazo inasaidia wazazi wetu kusomesha watoto, lishe bora na kadhalika. Kwa hivyo that's a good opportunity for you. You go. Wale wanaitwa agencies ambao ni rogues, 35 of them tumewa blacklist kupitia NEA. Usijaribu kuhadaiwa, lakini kuna kazi majuu. Kuna kazi majuu. Kuna kazi, kuna kazi. Sema kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu. Kazi kwa ground, kazi mtandaoni, twende sema kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu. Tena mwisho, kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi kwa juu. So hapo unaona kuna jobs, tuko na nyumba upande huu, tuko na pia afya bora, tuko na pia unga ambao ni wa bei nafuu, mambo ya kumsaidia hustler kawaida in the true spirit of the bottom up. Kwa sababu ya muda na vile ambavyo kuko, nafikiri sasa speaker, sijui kama tunaweza kupata swali moja ama mbili, hata kama kunaendelea vile kunaendelea.
Kimbia kwa gari.
Ha? Haya. Wacha tupate tu moja ya huyu.
Halo, kwa upande wangu nimesikia mambo ya ajira ikizungumziwa. Mimi naitwa Kansila Wycliffe Okunda Jere na mimi ni mwanabunge la mwananchi na nashukuru vile serikali inaongea. Na kabla sijaenda mbele sana, mkubwa, wewe kama government spokesman, huu mtoto ni wangu, naomba uende upeane barua, ni daktari na hana kazi. Hiyo ndio maana tunakaa hapa. Nadhani runinga imeniona na hiyo kazi nitatarajia spokesman unipatie. Ni hayo juu, hata Jeevanjee tunatafuta kazi.
Haya, tupigie makofi kwa hiyo. Asante sana kansela. Nafikiri nilikuwa nakuona kitambo ODM wewe. Kuja hapa pia ulize swali yako.